Ingawaje ni swali ile ambayo haina maana sana, but tutauliza kama desturi ya kanisa na ya serikali, hao wawili wakuwe mwili, waunganishwe katika ndoa. Tunauliza katika mkutano huu, kuna mtu hapa na neno Alex na Prisca wasioane, lakini ujue kwamba utakuwa na sauti kusimama na nitakubali maneno yako ukiniletea barua ya kotini. Kuna mtu mwenye hapa na neno na hakuna mtu ameniletea barua, so harusi inaendelea. Alex na Prisca, nyinyi mko na neno msioane? Iko neno Alex?
Hapana.
Hakuna. Prisca iko?
Hapana.
So, tutaendelea na sherehe, si namna hiyo? Tutaendelea na sherehe. Tunashukuru sana familia ya Barnabas. Tunashukuru Mungu kwa kuwapa Alex. Na asanteni kwa kumtunza. Simwambie jambo.
Shukrani Alex kwa kututii na kuzingatia yale yote tumekufunza. Asante.
Nami pia nasema asante sana Alex. Ningependa kukuambia ukae na hiyo wito. Umekuwa mtoto mtiifu tangu Sunday school mpaka saizi umekuwa mtu mkubwa, umeoa.
Pigie makofi. Alex, kwa wazazi wako neno moja tu.
Ningependa kuwashukuru
Kiwaangalia.
kwa kunitunza, kunisomesha na kunipa baraka zenu.
Asante. Kwa familia ya Prisca, tunashukuru Mungu kwa kuwapa Prisca. Na asanteni sana kwa kumtunza. Mpaka leo ndio mnapeana. Mwajiba kwa leo lakwet yomis.
Amache
Akitoboni komie.
amwa ale kongoi amu kikonyitech ako keit betut nebo rani nyeborwech nyekekoitech rasmi eng kanisa.
Thank you. Asante Prisca kwa kutii na kutupenda na ukae mpaka wakati huu tumekupea. Kongoi.
Prisca, wazazi wamekupea baraka. Hata wewe sema jambo.
Sema asante. Nasema asante kwa wazazi kunilinda mpaka wakati huu ninaenda kwangu.
Wanapoenda kwake, tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Biblia inasema mtu ataacha wazazi wake. Prisca ataacha wazazi, Alex ataacha wazazi, na waende kuunganika na mke wake ambaye tutaenda kufunganisha saa hii, na watakuwa mwili mmoja. Nataka Prisca ukuje hatua moja mbele, Alex hatua moja mbele. Baba tutinye ng'olyo? Tutaacha kubechi. Tutinye ng'olyo? Kwa sababu ya wewe Alex na Prisca mmekuja hapa ili mfungwe katika ndoa. Onyesheni hivyo kwa kushikamana mikono yenu ya kulia. Yes. Alafu baada ya hiyo mwenye alianza hii maneno ni Alex.
Alex Kipkosgei, nampokea mwanamke huyu ambaye nimemshika mkono wake kuwa mke wangu wa pekee kama ilivyo sheria ya Mungu na ya serikali. Nitampenda na kumtunza akiwa mgonjwa au kwa afya, kwa utajiri au kwa umaskini, kwa wema au kwa mabaya, na kuacha wanawake wengine wote. Nitamshika na kukaa na huyu Prisca Chebichi peke yake siku zote za maisha yangu. Ee Mungu nisaidie.
Mimi Prisca Chebichi nampokea mwanaume huyu ambaye nimemshika mkono wake kuwa mume wangu wa pekee kama ilivyo sheria ya Mungu na serikali. Nitampenda na kumtunza na kumtii akiwa mgonjwa au kwa afya, kwa utajiri au kwa umaskini, kwa mema au kwa mabaya, na kuwaacha wanaume wengine wote. Nitamshika na kukaa na huyu Alex Kipkosgei peke yake siku zote za maisha yangu. Ee Mungu nisaidie.
Makofi tena. Kwa ajili ya maneno yenu mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu, ya kwamba kwa nyakati zote na kwa hali yote mtaishi pamoja kama ilivyo ipasavyo mwanamume na mkewe. Mnakubali kutoa ushuhuda wenu kwa hili?
Ndio.
Mnakubali?
Ndiyo.
Yes.
Ndio.
Ushuhuda wenu ni nini? Ushuhuda ya Alex na Prisca, wamenipea pete nzuri sana ambayo haikuji peke yake, imeletwa kwa njia ya maridadi. Wamenipea pete mbili ambayo ni ushuhuda yao kwa maneno waliyosema, na hii ndiyo inafunga maneno yote yale ambayo wao wenyewe wamesema katika kanisa, na huu ndio ushuhuda yao. Huu ndio ushuhuda yao. Pete hizi mbili ambazo tunataka kupeana, mnakubali kupokea moja kwa mwingine kuwa mfano wa kupokeana katika ndoa kwa sheria ya Mungu na ya serikali, siwe mfano wa upendo wenu mmoja kwa mwingine na sahadi ya kufanya kama mlivyosema. Ikiwa hiyo ndio nia yenu kweli, jibuni ndio.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio. Nataka tushike wote hizi pete na shika pete nyinyi wote, alafu mtasema maneno haya, hao wenyewe ndio watasema. Yes. So mnaweza karibiana.
Pete hizi ni onyesho la kukubaliana kwetu, kupendana na umoja wetu, na zitatukumbusha hali ya umoja wetu na sheria takatifu ambayo itatufunga mpaka kifo kitakapotutenga.
Amen. Tuwapigie makofi. So wataenda kufungana na mwenye alianza hii maneno. Ni nani alianza? Ni wewe. Unajua siku hizi kila mtu anajitetea. So ni nafasi yako kufunga mke wako. Akia mjema mpaka kushoto jiji. Grupu tango Uhuru Kenyatta.
Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand.
Maana mambo ya kufungia.
Take my heart and take my hand again and again.
Sasa hii ni maneno ya harusi.
Right where we stand.
Alafu wewe pia ukathibitishe ni kweli umekubali maneno haya. Kimoja ngolo.
I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss.
Endelea kushika mkono.
You waltzed in like somebody planned it all.
Yes.
I feel right.
Kwa ajili ya huyu Alex na Priska kuonyesha dhahiri kupendana kwao mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu. Na wameonyesha huo upendo kwa kushikamana mkono yao na kwa kutoa na kupokea pete zile. Ninawaunganisha sasa Alex na Priska katika ndoa, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Usiache mkono, Alex, imekuwa yako, umepewa. Ukitaka kusalamia ni sawa, inakubaliwa. Na usiache mkono. Tutaenda kupata maombi na nitakaribisha wachungaji. Ukiwa na mchungaji wa Priska na mchungaji wa Alex. Asanteni sana wachungaji kwa kazi yenye mmefanya. Ni baraka sana kwa kazi yenye nyinyi mmefanya. Na mtatuletea cushions ili tuweze kupata maombi. Kutoka miji walale yake na ile ki la settle la. So wachungaji mtakuja, alafu mtainama, alafu tuwape maombi yetu. Unajua mama ya hao jamaa ni reverend. So hata sema neno leo, ashasema zaidi kwa hapa. Na tunashukuru kwa sababu ya hiyo. So tunakaribisha mchungaji wa Priska aweze kutuongoza kwa maombi. Tunataka tupee baraka zetu.
Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru Mungu kwa sababu ya harusi hii ya Alex pamoja na Priska, ambapo Mungu umewaunganisha siku ya leo waweze kuwa mwili mmoja na waanze maisha ya jamii. Na Mungu tunasema asante kwa umbali huu ambao Mungu umewaongoza hadi siku ya leo tukishuhudia. Mungu, sisi ni mashahidi mbele zako ya kwamba wameunganika siku ya leo na wameweza kuwa mwili mmoja, wameweza kuwa jamii moja. Baba, anza safari yao pamoja na wao, tembea pamoja na wao katika safari hii. Baba, asante kwa sababu utawabariki, utawaongoza kwa kila hali watakapokumbana na changamoto katika jamii yao. Mungu, kuwa suluhu mbele yao na maisha yao. Asante kwa sababu utakuwa mtetezi mwema Utakuwa msaada mwema katika safari hii na utakuwa mwalimu katika maisha yao, Baba wetu. Asante kwa sababu Mungu watakapokuita Mungu kwa kila jambo watakaloleta mbele zako, Mungu shughulikia kulingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu Mungu umetusikia na umetubariki Baba wetu. Utawabariki pamoja na watoto wao Mungu, kwa malezi kuwa pamoja na wao kwa kila hali na hata mikononi mwao, kila jambo watakalolifanya, kila jambo watakalolitenda, Mungu liweze kubarikiwa. Asante kwa sababu utawabariki na mali, utabariki na watoto na utawaongoza, na hata Mungu utawabariki na amani. Kaa pamoja na wao kwa sababu tumewaleta mikononi mwako, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Pamoja na hayo, Mungu tunakushukuru sana. Wewe katika mpangilio yako ulianzisha jamii, na Bwana ukalete ule uwezo ya kuendeleza jamii. Na jamii wanapobarikiwa, baba na mama wanapobarikiwa, watapata watoto na wataendeleza jamii. Siku ya leo Bwana, mbele yako na mbele ya umati huu Bwana, tumepata jamii mpya ya Bwana na Bi Alex Kipkosgei. Tunakuabudu na hata tunakuinua Bwana, jinsi vile ulivyoanzisha, ulianzisha yao Bwana, vile walivyokubaliana Bwana, wewe ulikubali Baba. Na siku ya leo wamekuja mpaka kanisa lako, na kanisa tumeshuhudia. Mungu tunakushukuru na hata tunakuinua Baba, wajalie na baraka katika jina la Yesu. Wako na maombi Baba, tunaleta mbele zako ili wajibu sawasawa na mapenzi yako. Wako na mahitaji, mahitaji yao wewe uko nayo Bwana, uwatendee katika jina la Yesu. Wabariki na watoto, wabariki na mali, wabariki na amani, wabariki na afya, wabariki na Bwana uongozi wako. Jinsi ulivyoanza pamoja na wao, endelea pamoja na wao kwa kuwahifadhi, kwa kuwashauri, kwa kuwaongoza, kwa kuwarekebisha, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunakuabudu na hata tunakuinua, na kwa sababu hiyo tumeomba tukiamini katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen, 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 amen. Unaweza simama. Nafasi itakayofuata sasa ni wao waweze kuweka sahihi cheti chao.
Like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause we'll never know when we'll run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you.
I'm gonna love you. I'm gonna lose you.
I'm gonna love you like I'm gonna lose you.
In the blink of an eye, just a whisper of smoke. You could lose everything. The truth is you never know.
Things you never know.
So I'll kiss you longer, babe.
I'll kiss you longer, baby.
Any chance that I get, I'll make the most of the minutes in love with no regrets.
Let's take our time to say what we want, use what we got before it's all gone.
'Cause no, and I promise tomorrow.
No, and I promise tomorrow, so I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause we'll never know when we'll run out of time. So I'm gonna love you.
Shukuru Mungu kwa sababu ya hawa kuweka sahihi cheti chao, na cheti chao ni namba 456162 ya serikali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitaenda kupeana yao, wao wenyewe ndio wataweka, lakini hizi zingine mimi nitachukua alafu tupeane kwa ofisi yetu ya Bishop.
Nafasi ya kupokea certificate yenu na nawapea mali yenu. Hii ni mali ya kwanza, so ni yenu na Mungu awabariki sana. Mnaweza kuchunga, so ninyi wenyewe mjipange jinsi ya kuchunga mali yenu. Priska ndio mwenye kuweka, na Alex amekuwa mpole sana, akapeana koti chake, na hiyo ndio maisha, hiyo ndio maisha, na tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Tunaambiwa kwamba ni katika ndoa peke yake yenye unapewa certificate kabla hujaenda shule. Kwa hivyo umepewa certificate na kazi iendelee. Basi tumemaliza nafasi ya kufunganisha wao, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu yayo. Mungu awabariki sana. Mnaweza enda kuketi chini sasa. Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya hiyo nafasi. Yes. Asante. Kwa sababu ya baraka ya Mungu kutoka kwa wachungaji, ninataka nitangaze jamii mpya katika kijiji cha Kesu, katika Keiyo North, Elgeyo Marakwet County, familia mpya ya Mr. and Mrs. Alex Kipkosgei. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, mnaweza kuketi. Thank you. Bwana asifiwe. Niruhusu niseme mambo machache kuhusu familia. Jinsi vile tukisoma kwa neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18 mpaka 25. Aliye na Biblia ya Kiswahili, wapi Evangelist Marco unapiga kusoma kwa Kalenjin.
Chapter 2. Basi ninasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 naanzia 18 mpaka 25. Tasoma kwa Kalenjin. Mwae kouni kole kimwa Jehova Kamuktaindet kole mamie kotebi chi inegei, ayachini ne toreti nekergei ak inendet. Kiyai anyun Jehova Kamuktaindet tiony age tugul nebo ng'wony eng ng'ung'unyek ak tarit age tugul nebo barak ak kokwerichi chichoto tiong'ichoto koker ole itochindoi kainaik. Ak kainet nekikure chichoto kiy age tugul nesobei ko kiek kainenyi noto. Ak kitochi chichoto tuga tugul kainaik ak taritik chebo barak ak tiony age tugul nebo ng'wony. Ako kimabit netoreti chichoto nekergei ak inendet. Kiikochi anyun Jehova Kamuktaindet chichoto ruondo ne nyigis, kunuch akonem karasta agenge akotuke yoto banyek kokere karasata. Ak kiyai Jehova Kamuktaindet karasata kinemune chichoto koek kwondo akomutyi chichoto. Akomwa akimwa chichoto kole ni anyun nguno ko kowet nebo kowekyuk ak banyek chebo banyekyuk, banyekab bortanyu. Kikure kainenyi kwondo amu kakinemune muren. Amu noto anyun bokokto muren ak kwandanyi ak kamenyi akonamgei ak kwondanyi akoek ichek borto agenge. Ak kitebye tuwai achongor chichoto ak kwondanyi ak kimakolilondos. Ngoberur Jehova ng'olyondenyi.
Kwa hivyo tunashukuru sana mtumishi kwa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba nitaenda kuongea kwa ufupi kuhusu jamii. Jamii ilianzishwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Alex, nyinyi mumeanzisha yenu leo, lakini mwenye alianza ni nani? Kwa hivyo sisi ni kufuata yale yenye Mungu alianzisha, na alianzisha akiwa na kusudi. Maana si mzuri mtu aishi peke yake. Sana sana mwanaume alipatikana ni yeye peke yake, lakini wanyama walikuwa wawili wawili. So Mungu akaona kwamba si vizuri, na hata mpaka saa hii si vizuri. Si ni kweli? Si vizuri. Niliongea juzi na msichana nikimshauri, nikamwambia umeolewa? Akaniambia na hata sina mawazo ya kuweza kuolewa. Hata siku hizi imeshindikana, ni vizuri ujikalie wewe peke yako. Nikamwambia hiyo ni vile wewe unaona, lakini Mungu aliona na akasema si vizuri. So omba Mungu, amini Yesu, omba Mungu alafu akushughulikie ndio usiishi peke yako. So kwa siku hizi vijana wetu hawana habari sana na hata hawana haja. But tunashauri kwa kuambia mkishaanzisha uhusiano mkaimalizie kanisa kama ya Alex na Priska. Bwana asifiwe. Hiyo ni shauri yetu ya vijana. Maana ni Mungu alianzisha na vile amesema katika neno lake. Jamii ni nguzo ya maana katika kijiji, katika nchi, katika kanisa, ni ya maana sana. Na jamii ni penye kuna mama, kuna baba na kuna watoto na wale wengine. Hiyo yote tatu ama nne. Bora wako wawili wakianza kama Alex, hiyo ndio jamii jinsi wamesema katika hapa mahali hapa mbele ya Mungu na mkutano huu siku ya leo. Na imekubalika sana hata katika katiba yetu ya Kenya. Tukisoma katika katiba yetu ya Kenya ya 2010 Article 45 clause 1 inasema that the family as the natural and fundamental unit of society and the necessary basis of social order and shall enjoy the recognition and protection of the state. 2, ikasema kwamba every adult has the right to marry a person of the opposite sex based on the free consent of the parties. It was based on their free consent. Na jamii katika ulimwengu ama katika dunia ni ya maana sana na inategemewa sana. Nataka ninaongea juu ya jamii kukiwa wale wenye wamekuwa katika ndoa kwa miaka mingi. Ninataka nikutie moyo kwamba hiyo jamii yako ni ya maana na inategemewa. Bwana asifiwe. Wale wenye bado mjue kwamba jamii ni ya maana na inafanya nini? Inategemewa. Nani anategemea? Kanisa inategemea. Tukiwa na familia nzuri wenye wamejijenga kiroho, hata kanisa itajengeka. Shule inategemea, serikali, ofisi za serikali zinategemea, hata kibiashara zinategemea, kijiji inategemea. Because tukiwa na familia moja ambayo wamejua jinsi ya kujiongoza na kujitunza na kutunza ushuhuda yao, kijiji hiyo imepona. Because watakuwa wakisema na familia ya nani? Familia ya Alex wanasema nini? Because ni ya maana sana. Ni ya maana sana. Mungu alianzisha. Na kwa hivyo Alex, katika jamii yako ujue kwamba wewe ni ya maana sana. Hiyo familia yako ni ya maana sana kwako, kwenu, na hata kwa mzee Barnaba. Kwa mzee Barnaba, hiyo jamii yako wewe unapotegemea wao, hata wao wanategemea wewe vile unavyoendelea. Because ikiharibika, hawa hawatasikia vizuri, hawatasikia vizuri, hawatasikia vizuri. Pia familia yako ni ya maana sana kwa kanisa hii ya AIC Kesup. Kuna kanisa ingine? Kuna sio?
Kanisa lenu ni gani? Mliniambia ni AIC Kisumu, si ndio? So ni hii. Mwenye atajenga hii kanisa pamoja na wazee wenye wako kwa hii kanisa. Leo mmeongezewa mzee mwingine mwenye anakuwa Mr. Alex. Mtasaidiana pamoja. Hata kama mtaenda kazi Kericho, huyu akiwa kule Mukundoi. Kanisa ni wapi? Penye mko nyinyi huko ni missionaries. Si kama mnanisikiza? Na missionaries wanafanya kazi wakifanya nini? Wakirudi wapi? Oh, home. Baada ya kazi ni wapi? Home. Vile tuliongea. Saa hii kanisa iko na project kubwa. Tunapoona nyinyi, mchungaji anapoona nyinyi anaona pila moja. Anaona pila moja imejengwa. Na Alex na Priska hao wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Na hao wazee wengine na hao mama. Priska, wewe ni ya maana sana kwa kikundi ya kina mama ya kanisa hili. Wamama mnapokea? Wamama wa kanisa hili. Ombi sigemwa baadaye. So nyinyi ni wa maana sana. Hii familia ni ya maana kwa hii kanisa. Kwa hii kanisa mnategemewa sana kwa maombi. Mko na mchungaji kwa hii kanisa, atakuwa akitegemea maombi yenu vile nyinyi mnapotegemea yeye katika maombi yenu. Usikuwe na uoga ya kusalamia mchungaji wako ama wazee wa kanisa ama wamama wa kanisa. Tuko na wakati yenye kanisa wanashughulika sana, wanashughulika sana, mnapitishwa katika ndoa, lakini mnajiendea. Mkimalizia mwende mbali, because what people move. Si ni kweli? Yes, people move. Msiae sahau kanisa hili. Sijui vile mtajipanga, sijui kama mtaenda Mombasa, mkae huko, sisi hatujui. Sijui mtaenda wapi. Lakini bado mko na kanisa hili, bado mko na kanisa hili. Kwa hivyo jamii iko na challenges yake. It has attacks. Dr. Sabili alisema kulikuwa na mti forest na kukule mti. Sijui kwa Kiswahili ama nini, mti, makike tokole mti. Kokale mti. Kokikwerile konyil 14. Sijui kama mnanipata, radi iligonga mara ngapi? 14, lakini haikusikia chochote. Na mnajua radi vile iko. Hii ni story ya Sabili. Na akasema ilipokaa kwa muda kidogo ikaonekana imeanza kukauka. So wataalamu wanaenda kuchunguza na waliangalia mpaka wakapata ndani kuna vidudu vidogo sana wameingia ndani mpaka wameanzisha makao ndani. Mnanielewa? Tuko pamoja? Vidudu kikure ne? Ile dogo sana kumoja kubiri kule. Chota walipatikana ndani. Sijui walipenyaje na radi hayo haikupenya. Wakaconclude kusema kilichoua hii mti ndio ikauke ni haya vidudu kidogo sana. Alafu akamaliza kwa kusema ndoa haiumizwi sana na vitu kubwa, inaumizwa na vitu vidogo vidogo. Ile ya kusema sijui socks yangu iliyoko wapi na kisirani inaanza hapo. Mbona chakula ilichelewa? Mbona ng'ombe yangu haijanini? Vitu vidogo vidogo sana. Mbona nini? Mpaka unasikia watu wanasema wameanza kupasuka wakisema wewe usikii. Mwingine anaamua kwenda direction yake, mwingine anaamua kwenda direction yake. Na sana sana ukipata mzee katika familia ameweka mkono yake nyuma, unajua kwamba anasema ilinishinda. Konginyoru chepyoso nebo kapchi kakotepche kityo kolen maboto cho. Boriegei. Vijana wanaweka mfuko, mkono kwa mfuko. Rao beje kole. Wao mo boriot mzee hata. Wewe mzee ng'ang'ana na kwako. Wewe najishughulikia. Inapigwa na vitu vidogo vidogo sana. It has attacks like the following.
Satanic schemes, naye shetani halali, muombe sana vile nilisema. Na sisi wengine, hata mimi nitaomba Mungu atusaidie. Economic constraints, it attacks families. Technology disruption, it attacks our families. Diseases, it attacks our families. Poverty, it attacks our families. Bad politics that leads to bad leadership. Kama vile mzee hayati Moi alisema siasa mbaya, siasa maisha mbaya. Ewe Moi alisema vita inaharibu. Ile vita yenye iko Somalia ama ile yenye iko South Africa, kwa sababu ya mambo machache inaharibu jamii. Wrong doctrines. There are doctrines ya kidini imekuja siku hizi. Unasikia mama mwenye amekaa na bibi na bwana yake kwa miaka 30. Kule ni sawa, si sisi wenye tumekuja hapa. Si sisi. Lakini kama huko ni wewe, kama ni mfano. Nasema huyo mzee yangu tumekaa na yeye na tuko na watoto ni pepo. Shindwe. Kokurso boyot kole kamke matokeo kole chepyoset kole shindwe. Ako makisindan ak tinya kondo ne kong'ete kenyisiek 30 komi kot. Lakini kemong'une it is because of the wrong doctrines yenye walipata hapa. Irrelevant cultural practices, it attacks our families. Parenting dynamics. We are the current generation is a byproduct of poor parenting. Hiyo tunaomba Mungu. So those attacks, haya mapigo yenye inakuja katika jamii, it attracts the following. Number one, prayers. Kapchi age tugul nemi yu ongesa akosa akokimi ile devotion ya family. Patriotism, it attracts patriotism, love and willingness to defend. It attracts, yani inavuta the priesthood. Attach yourself to your mchungaji. Alex, to your mchungaji. Personal responsibility. It attracts partnership. Na mambo mengi. So kapchi age tugul nemi yu, ami akane kerikyi Jehovah. As we draw closer to God, He will draw near to us. Praise the Lord. Tukikaribia Mungu, Mungu ndiye atatulinda. Kijana mmoja aliuliza baba yake aliuliza baba yake, "Baba, Mungu ni mkubwa kiasi gani?" Akasema, mzee akashindwa. Najua saa zingine watoto wanaweza kukuweka kwa kona kwa maswali. Mzee anashangaa nitajibu nini huyu jamaa, na yeye mwenyewe kwanza hajaona Mungu physically. Kijana anamwambia ni Mungu mkubwa kiasi gani? Akamwambia, akauliza kijana, kuna ndege ilipita juu. Kijana, wewe unaona nini huko juu? Akasema ninaona ndege. Ndege ni hiyo, ndege ni kiasi gani? Akasema ni ndogo sana. So ilibidi mzee achukue gharama na akodeshe gari waende mpaka airport apeleke kijana. Walipofika gate ya kiwanja ndege, kijana akasema, "Ai, ndio ile ndege kubwa sana." Wakaenda wakaangalia, because of time. Akasema hii ndege ni kubwa sana, na ilikuwa ndogo ikiwa juu sana. Akamwambia, Mungu ukiwa mbali na yeye ni ndogo sana, lakini ukikaribia utajua Mungu ni mkubwa sana. Bwana asifiwe. So familia, tukienda mbali na Mungu, tusipokuwa waombezi, tusipokuwa wa kusoma neno, tusipokuwa wale wa kutumikia Mungu kwa kanisa, tusipopenda Mungu na kumsifu na kumtumikia, yeye ni ndogo sana. Umeona kaa yeye ni ndogo sana, lakini ukikaribia utaona mambo makubwa yenye yeye atapata kuwatendea katika jamii. Alex, because nitakupea for a happy and successful marriage, which is the process of family formation, the following are suggestions for daily practices, good practices. Nebo tai, oboibochi katunisieng'wong kap Alex.
Boibochi kabisa. Oboibochi. Nebo oeng, ngamwa Kalenjin, orib katunisieng'wong. Mito kabilet chemengechen chepkilok ngomorin kobendi akoi katikati orit. Nebo somok ko chomyet. Bwana asifiwe. Akot achek chekimi olo yani kesemberchi chomyenyo kelechi kole kikilgei. Orib chomyeng'wong. Ong'ololchigei. Okuyegei. Understand each other. Onyochigei kat. Ngobit nyoetab kat biikchok. Ngobit nyoetab kat. Okuyegei, understand each other. Omwochigei iman. Ngemwochigei iman in families. Ongesochigei. Alex assuring Nairobi, Kericho. She's in Kingoi. The first person to pray for is not the pastor, but your wife. Priska. The first person. Oriregei, ngeriregei. Amu korom koroni. Ochergei. Yani ochergei, ngechergei. Ngechergei in family, ochergei. Otech kong'wong. Jenga nyumba yenu. Barnaba uko na shughuli nao? Hana biashara na nyinyi, alimaliza. That's why ulitoa shukrani kwa kusomesha nyinyi, kwa kufanya hivi. Alimaliza. But what he wants is only the way you are progressing. Hiyo ndio tu si kweli Barnaba na mke wako Lilian. Hiyo tu. Si sukari yenu yenye anahitaji si kweli? But anasikia Alex na mke wanadangana kabisa hii, kabi kwa mstari kanisa. Kasa kwa Alex kanisa. Those are the things tumeje. Ochergei. Okotech kong'wong, oboishe families vile tunatiwa moyo. Ongetech, yani ngeboishe. Sikobit kemukte tugucho mengechen chepwonchinech. Ongemining'itkei boyo eng kang'ung, imining'itkei chepyoso eng kong'ung, imining'itkei, omining'ityigei, omining'itkei mising eng taitab Jehova. Eng taitab Jehova. Kimining'ityigei taitab Jehova. Kuna wimbo inasema humble yourself before the Lord and he will lift you high. Bwana asifiwe. Yaani umining'itkei, lakini ngitororkei kelyochin. Imining'itkei kelechin nee? Utainuliwa. Otet boisionikwok. Ocham sigikwok. Sigikwok chebo Priska ak sigikwok chebo Kap Alex. Ocham kotisir ole chomdogei icheket tuwai. Akocham lagokwok. God will bless your children. Ocham. The current generation komoche chomyet. Hata kama ni kudiscipline, you discipline with love. Ikerkong eng chomyet. Hiyo ndio ile inahitajika. Hata sisi wachungaji, hiyo ndio Mungu ametuamuru. Tunapotoa discipline, tuongeze upendo ndani. Hiyo ndio kitu yenye mimi nimeanza kujifunza. Singondarire chito kole akachama man pastor yanda, kachama mwalimu, kachama kirwokin, kachama sigindet. Yani with love you correct. Ako kerkong lagokwak. Ocheng choronok, akocheng tuguk eng kong'ung. Ocham Jehova, noton atare. Ocham Jehova mising. Penda Mungu sana. Penda Mungu sana. Ukipata wasichana wa Teloa Salai huko Baringo, Ravine huko chini. Asikolo achama na Yesu man. Achame mising eng muguleldo. Teloa Salai, girls from Teloa Salai, Salai huko chini. Kula achame man Jehova nenyu. Ako ma en tugen ne anyiny ochei. Ocham Jehova ako boisiechi Jehova. Bwana asifiwe. And the Lord will not be tired to lift you up. Even us as Christians, akot achek Kristianik, kecham Jehova nenyon. Akeberur, akeboisiechi Jehova. We are all weak. We have all weaknesses. But don't look at my own weaknesses. Look at the positive things in me. Sisi kanisani, yani usione mchungaji na weakness yake. Ukivaa glasses ya mchungaji na weke hiyo ya weakness yake itapotea. Angalia mazuri yenye iko ndani yake na kufuata maneno yenye amesema, na mtaenda mbali sana. Vile vile kwa mke yako, usione mabaya tu, ona mazuri pia. Na sana sana weka mbele mazuri. Vile vile mume wako, ona mazuri, usione mabaya tu. Ukipata mama mwingine anasema mabaya kuhusu mumeo, mabaya, mabaya, mabaya. Mpaka mimi nikamwambia usiseme hata mzuri mmoja ya huyu mzee yako. Akasema ni mzee, ni baba ya watoto yangu. Alafu nikamwambia sasa issue ni nini? Akasema ishia hapo pastor.
Endeni. Because wameona mzuri mo. We have that seed of goodness in us. Bwana asifiwe. Ngoba kekilgei amakakitienechkei. Kwache murecho cho komiten laindab Alex. Okilgei. Kimeche pastor siketou, kimeche pastor's desk inye. Sikomwa murechu kole kangobo kokatakei nguni ko iman. Wendi kou noton ndakiwole. Tutakuwa na desk yetu hapa. Alafu tutatuambia. Sawa sawa. Alafu watatuambia tutakuwa na pastor's desk hapa na tutaappoint Evangelist Marigo hapa. Alafu mwambie hiyo maneno. It was by the way. Mungu awabariki sana. Apate kuwainua. Asanteni na Mungu awatendee. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na hata tunakuinua kwa sababu ya jamii wewe uliyeanzisha. Hapa Baba kuna wazazi, kuna jamii zilizowakilishwa. Baba, kuna jamii mpya ya Alex. Mungu, wewe ndiye ulianzisha, utusaidie Bwana. Kuna changamoto Baba, tunapokukaribia utukaribie Bwana na utushindanie. Baba, wa familia wanapoinama na kuomba, sikiza maombi yao. Asante kwa jamii ya Alex, utawaongoza na kuwatendea kwa utukufu wa jina lako. Mungu uinuliwe na hata utukuzwe kwa sababu unastahili. Kwa sababu nimeomba yote nikiamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Program. Aseme jambo.
Bwana asifiwe. Salamieni hewani. Nashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Naambia Alex pongezi na Priska Obole Kongo. Hakuna mwenye atawajengea, ni nyinyi wenyewe. Na Mungu awabariki.
Sisi tutapeana zawadi yetu. Simameni kama Alex.
Amen. Pongezi kwa Reverend na familia. Hiyo ni Biblia. Na Biblia haifichwi. Na hiyo ni zawadi ya kwanza.
The only thing that's right.
My first love, you're every breath that I take, you're every step I make.
And I
Atwende nangilen pima kilo. Bora. Sawa ile ba.
You will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, to stay, I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this